Haya basi, kama Jalango alivyosema ni hand washing challenge. Kwa hiyo jinsi ya kuosha basi, mi kama chef na kama mtu ambaye niko kwenye mambo ya hygiene, kuosha mkono ni kila mara, lakini kwa sasa sababu ya corona inabidi tunaosha inavyohitajika. Jinsi ya kufanya, unakuwa na sabuni yako, hand sanitizer na tissue, lakini ukifika kwenye sink lile la kuoshea, unawasha maji, unafungua maji yako, unapitisha kidogo. Ukimaliza chukua sabuni, sabuni yoyote ile inafanya kazi, iwe ya maji, iwe kama hii inafanya kazi as long as ni sabuni. Sababu kazi ya sabuni ni kuua bakteria, na bakteria hao ni kuwaua kwa kuosha mikono. Unaosha kila mahali, unaona jinsi ninavyoosha, tia kila mahali huku kote. Kama una pete pia na kwenye pete, tia kila mahali kabisa kwa muda wa dakika wa sekunde 20, lakini kama unaweza kwa muda wa sekunde 30 mpaka 60 ni sawa. Kila mahali kabisa vizuri, yeah. Ukimaliza hakikisha kila mahali. Ukimaliza then unapitisha kwa maji yako tena, una rinse vizuri kabisa, rinse vizuri, una rinse vizuri, una rinse vizuri, rinse kabisa, na rinse. Then ukishaona kwamba ume rinse vya kutosha, kwa sababu ulifungua maji kwa kutumia mkono, unachukua tishu, unafunga maji na tishu ile unaitupa kwa dustbin. Then unachukua tishu yako kukausha mkono vizuri. Kama una tishu yoyote ile, chukua tishu, au kama una tishu acha mikono ikauke yenyewe. Chukua tishu, kausha mikono, kausha mikono kabisa, mikono ikauke. Ukimaliza kisha kausha mikono, tupa tishu yako kwa dustbin. Then hapa ndio panapokuja. Kama umeweza kununua Dettol, chukua Dettol hand sanitizer, weka kidogo, rudisha, then apply your Dettol. Weka Dettol vizuri kabisa. Then hapa tutakuwa tunapambana na hii corona. Tupambane na corona. Hakuna haja ya kuwa na corona Afrika. Afrika ni ya kwetu, Kenya ni yetu, Tanzania ni yetu, Uganda ni yetu. Tupambane na corona as much as you can. Kwa siku osha mikono unavyoweza. Kama unaweza kuosha baada ya dakika 30, baada ya lisaa, baada ya masaa mawili, lakini hakikisha umeosha regularly. Ni wenu Zablon Loy, nifuateni hapo haraka haraka sana. Shukran na have a good time.